Waziri Mkuu, mtazamaji, ndiye amewasili hapa katika ukumbi huu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kongamano hili kubwa la Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii, ambapo wao wanaazimisha leo miaka 3 toka kuanzishwa kwa jumuiya hii, lakini pia miaka 3 tu ya Rais Samia Suluhu Hassan toka kuwepo madarakani. Hapa anawasili Waziri Mkuu, lakini pia tuko naye Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye tayari wakiwa wanapata picha ya pamoja. Tuko naye pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuko naye mwenyekiti wa jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii.
Heshima yako mkuu, karibu kwenye banda letu la ITV. So kwa kifupi
Na Waziri Mkuu amefika akikagua baadhi ya mabanda ya wanahabari wa mitandao ya kijamii. Yuko katika banda la Millard Ayo.
Okay, so ITV ilianzishwa mwaka elfu mbili na kumi na mbili na hii ni mara baada ya mwanzilishi wetu Millard Ayo kuamua kwamba kile ambacho alichokuwa anakitangaza kwenye kipindi cha Amplify kupitia Clouds FM angetaka kukiona kikifikia watu wengi zaidi, yani kufikia a wider audience. Akasema ngoja nijikite kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ndo ambapo alifanya maamuzi ya kufungua website ya millardayo.com, then later on akajikita kwenye YouTube pamoja na Instagram, then later on akafanya Twitter. Malengo ya taasisi yetu ni kufikia safu ndefu zaidi, yani kuwa bigger kimataifa pamoja na kitaifa, na ndio maana YouTube channel ya Millard Ayo ndio YouTube channel ya kwanza barani Afrika kufikia viewers bilioni 1, and that is a very big milestone ambayo tumeweza kufikia. Channel ya habari, kumradhi. Okay, so kurasa yetu ya Instagram ya Millard Ayo ina followers milioni 14 na pia YouTube channel yetu inafikia subscribers milioni 5 kwa sasa, ikiwa ndo YouTube channel namba 1 in Tanzania, pamoja na Twitter na mitandao mingine ya kijamii. So thank you very much.
Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu na mbunge wa Ruangwa. Hili ni banda la Global TV. Global TV ilianzishwa mwaka 2011 na ni YouTube channel ambayo inadili na breaking news, habari inayotokea wakati huu, live events, habari zozote ambazo event yote inayofanyika na kiongozi yoyote wa serikali kwa wakati husika na matukio mbalimbali ya kijamii. Ni channel iliyoajiri vijana wengi, wengi utaona ni vijana vijana na wamesambaa mikoa yote nchi nzima. Pembeni yangu ni mtu wa digital anaitwa Azizi Hashim. Huyu ni Manani Zengwa kutoka bungeni Dodoma. Kwa hiyo wote tunajumuika kwa ajili ya kuhabarisha watu habari za ndani na nje. Karibu sana Waziri Mkuu.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu katika banda la The Chanzo. The Chanzo ni chombo cha habari cha mtandaoni kilichoanzishwa mwaka 2020 na tunachapisha maudhui yetu kwa lugha mbili ya Kiingereza na Kiswahili. Moja ya sababu kubwa iliyotufanya tuchapishe maudhui yetu kwa lugha mbili ni kwa sababu ukienda mitandaoni tuligundua kwamba habari nyingi zinazohusu Tanzania zilizoandikwa kwa lugha ya Kiingereza zinaandikwa na watu wa nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tukaona sisi tu kama Watanzania tunapaswa kuandika historia yetu na stories zinazotuhusu sisi wenyewe. Karibu sana mheshimiwa. Tupo kwenye website YouTube channel na kurasa za mitandao ya kijamii. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu hapa kituo chetu cha television na blog Jambo TV, ambapo tunafanya kazi zote, habari, breaking news, matukio ya video na kila kitu. Walioko nyuma yangu ni timu ya watu ya ofisini. Mostly tunafanya hard news na kila kitu cho, mambo yote yote yako kwenye mitandao, YouTube, Instagram na Facebook utatukuta. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu anasema unafanya kazi nzuri jambo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu banda la Mwanahabari. Sisi ni taasisi tuna vyombo ambavyo tunashirikiana navyo kama Mwanahabari, kuna Bongo News wa Machinga na vinginevyo. Pembeni yangu hapa ni digital anayeongoza Mwanahabari, pamoja na mimi David Finison kama mkurugenzi mtendaji wa Mwanahabari, na ndugu yangu hapa ni mhariri wa Machinga gazeti. Karibu sana mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana JUMIKITA. Nishukuru pia kwa ajili ya viongozi mbalimbali ambao wako hapa, viongozi wa dini, washiriki mbalimbali, wanachama wa JUMIKITA na uongozi wa JUMIKITA. Jina langu ni Rolf Kibaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma. Niwape salamu kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Dr. Jabiri Bakari. Pokeeni salamu kutoka kwake. Na kama ilivyotambulishwa, ninaenda kutoa wasilisho dogo kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mtandao pamoja na masuala ya usalama. Na ningependa tu kuanza na utangulizi kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo inasimamia sekta ya mawasiliano na imeanzishwa chini ya sheria namba 12 ya mwaka 2003 ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambayo inatoa inaweka wajibu na inaipa mamlaka TCRA kuweza kusimamia mawasiliano. Na tunapozungumzia mawasiliano, kuna sekta ndogo tatu. Sekta ya kwanza ni ya internet na simu. Haya makampuni unayoona ya simu yanayotoa huduma za simu yanapewa leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na makampuni yanayotoa huduma za internet au mtandao. Lakini kuna sekta nyingine ndogo, ni sekta ya utangazaji. Kuzungumzia utangazaji wa vituo, utangazaji wa kawaida, pamoja na utangazaji wa online, ambapo hapa wanachama mbalimbali wa JUMIKITA wako hapo na wanatambuliwa na kusimamiwa, wale ambao wamepewa leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na sekta nyingine ya tatu, sekta ndogo, ni sekta ya posta, huduma mbalimbali za posta. Sasa wakati tukiziangalia fursa, ni lazima kuangalia takwimu. Mamlaka ya Mawasiliano huwa tunatoa takwimu kila robo ya mwaka na zinapatikana kwenye tovuti yetu. Zile takwimu za mawasiliano Huwa zinatoa mwenendo, zinaonesha maendeleo ya sekta ya mawasiliano. Na hapa tukijaribu kuziangalia hizi takwimu, utaona kuna fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye mtandao. Na mathalan kwenye takwimu za mpaka Machi, watumiaji wa internet wamefikia milioni 36 ambao wanatumia internet hapa nchini. Lakini wenye devices za simu janja ni milioni 20. Sasa ukiangalia kwa mtumiaji, mtu ambaye yupo kwenye jukwaa la mtandao, mwanachama wa JUMIKITA, takwimu hizi zinamaanisha nini? Takwimu hizi zinamaanisha kwamba kuna fursa nyingi ambazo kama tukiweza kutumia hizi platform zetu vizuri, majukwaa yetu vizuri, zipo fursa nyingi, kwa sababu una watu ambao wako milioni 36, una watu wenye devices za smartphone, devices zipo milioni 20. Kwa hiyo inamaanisha kuna fursa ambazo zipo kwenye mtandao. Ni fursa ambazo mtu anaweza akafanya biashara, anaweza akajitangaza, fursa ya kutoa elimu, fursa za kupata elimu, fursa za kujiajiri, kusambaza maudhui, kwa sababu ukijua kwamba ni nini kinachohitajika na watu wapo tayari, ina maana kuna vitu ambavyo, kuna nafasi ambayo tukiitumia vizuri kupitia mitandao, ina maana vinaweza vikatuletea faida. Sasa ningependa kwenda sehemu ya pili kwenye usalama, sababu tunazungumzia fursa na usalama. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kuweza kuyazingatia. Pamoja na kwamba hizi fursa zipo, lakini kuna vitu muhimu ambavyo vinapaswa kuvizingatia ili kuweza kuona manufaa. Cha kwanza, nawakumbusha wale watumiaji wa mtandao kwamba usifungue linki ambayo hauifahamu, ikiwa ni umetumiwa kwenye barua pepe, ikiwa umetumiwa linki yoyote labda kwenye WhatsApp au kwenye mtandao wa kijamii wowote, kwenye ukurasa wako ukukuta kuna linki ambayo hauifahamu, usiifungue, kwa sababu ili uweze kubaki salama, kama ni kitu ambacho ukijui, ni afadhali usifungue, kwa sababu unaweza ukajiingiza kwenye matatizo. Cha pili, unapotumia mtandao ni lazima uhakikishe unatumia nywila ambayo ni thabiti au password ambayo ni thabiti. Na password ambayo ni thabiti sio ile ambayo unatumia wewe siku mwaka wako wa kuzaliwa au unatumia herufi za jina lako. Password ambayo ni thabiti au nywila ambayo ni thabiti inatakiwa iwe na mchanganyiko wa herufi, namba, herufi ndogo, herufi kubwa na alama. Hiyo ndio password ambayo ni thabiti. Kwa hiyo ukiwa na password ambayo ni thabiti, inakufanya wewe kuendelea kuwa salama zaidi katika kutumia mtandao. Na ukumbuke pia password au nywila isikae kwa muda mrefu. Unakuta mtu tokea alipofungua akaunti yake ya Gmail ana nywila ile ile. Unatakiwa ikifika kipindi fulani unabadilisha, kipindi fulani unabadilisha, ili kuweza kuendelea kubaki salama kwenye mtandao. Kitu kingine cha muhimu sana ambacho ningependa kukizungumzia, Ni kuhakikisha kwamba hautumii utambulisho wa mtu mwingine. Unapotumia mtandao, tumia utambulisho wako, kwa sababu kutumia utambulisho wa mtu mwingine ni kosa. Yaani wewe ukachukua picha ya mtu mwingine afu ukajifanya ni mtu mwingine, alafu ukaweka uwakilishi wake kwenye mtandao. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kwamba tutumie mitandao vizuri, tutumie mitandao kwa usalama, na tuhakikishe kwamba tunatumia utambulisho wetu sisi wenyewe. Kitu kingine cha muhimu, tujihadhari na huduma za mikopo zinazotolewa kwenye mitandao. Yaani ukiona kitu hauridhiki nacho, hauna uhakika nacho, usitoe ushirikiano. Kwa sababu mtu anakuambia mimi natoa mkopo, nitumie kitambulisho chako cha NIDA, nitumie taarifa zako, na wewe wala umfahamu, na wewe unampa ushirikiano. Uwe makini. Hakikisha kama unataka kuingia kwenye masuala ya biashara yoyote, hakikisha kabisa unakuwa na uhakika wa yule ambaye unataka kufanya naye biashara au unataka kupata huduma hiyo. Kwa hiyo ujihadhari, uwe makini, kwa sababu kumekuwa na wimbi sasa hizi watu wengi, mtu anaingia anafanya miamala, anaenda anaambiwa njoo tukupe huduma za mkopo na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo unapoingia hakikisha umejiridhisha kwa yule ambaye anaenda kukupa huduma. Kitu kingine ambacho tungependa kukisisitizia kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kuhakikisha tuwe tuna hakiki namba zetu za simu, kwa sababu zoezi la uhakiki wa namba za simu ni endelevu. Najua sisi ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Uhakiki wa namba za simu unakufanya wewe kuendelea kubaki kuwa salama, kwa sababu kama itakuwa kuna uwezekano kwamba umefanya uhakiki na ukakuta namba kitambulisho chako cha NIDA kuna namba ambazo hauzifahamu, itakusaidia kuweza kuchukua hatua mara moja kuweza kufuta au kuripoti zile namba ambazo wewe huzifahamu, hizo namba kuweza kuondoka kwenye listi ambayo ya namba ambazo zimesajiliwa na kitambulisho chako. Na njia rahisi tu ni unaenda kwenye simu janja yako au simu yako ya kawaida ukiwa una kitambulisho chako cha NIDA, kwa sababu usajili ulifanyika kwa kitambulisho chako cha NIDA, unaenda kwenye namba, unapiga namba *106#. Ukiingia pale utafuata maelekezo, itahitaji hiyo namba yako ya kitambulisho, utaweka, alafu itakuonesha usajili kwamba namba za simu zilizosajiliwa kwa kitambulisho chako cha NIDA. Kwa hiyo ukikuta kwamba kuna namba ambazo huzifahamu, unaripoti mara moja kwa mtoa huduma wako ili hizo namba ziweze kutolewa. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wewe unayetumia mtandao, hakikisha usipate maelekezo ya mtu yoyote ambaye anajifanya mtoa huduma kama hana namba 100. Kwa simu ambayo inatoka kwa mtoa huduma ni namba 100. Ukiona kuna mtu anakupigia simu anakuambia, anakupa maelekezo, sijui kuna bima mpya imeanzishwa na unatakiwa kujisajili, tuma namba zako, tuma vitambulisho vyako, alafu ni tofauti ya namba 100, usimpe ushirikiano kwa sababu huyo ni tapeli. Kwa hiyo hakikisha unapigiwa simu kutoka namba 100 ambayo ni namba kwa ajili ya mtoa huduma wako anayekupa huduma za simu. Na jambo lingine la muhimu ningependa kuisisitizia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni kuendelea kuripoti Masuala ya kitapeli kupitia namba ya 150 40. Kwa hiyo ukiona kuna mtu amekupigia amekwambia sijui umeingia kwenye bahati nasibu au tuma kwa namba hii, huo muamala utume kwa namba hii. Tunaendelea kuwahamasisha watumiaji wa mtandao kwamba endapo utapata message zote za kitapeli, basi kuna namba ambayo unaripoti ya 150 40, na ile namba ikishafika kwenye hiyo namba, basi hatua stahiki zinaenda kuchukuliwa. Kwa hiyo ukipata labda hata tapeli amekupigia, umeona ni tofauti ya namba 100, imekuja namba ya kawaida, wewe nenda kwenye ujumbe wako mfupi, uandike utapeli, uitume kwenda kwenye 150 40, itakuletea ujumbe, itakwambia uandike hiyo namba ambayo imehusika na kutapeli, huyo aliyokupigia simu, huyo tapeli, andika ile namba yake, alafu itume kwenda tena 150 40, itamfikia mtoa huduma na hiyo namba itashughulikiwa. Na kwa kweli ushirikiano kwa kadri tunavyo ripoti, ndio kwa kadri hivyo hivyo hatua zinazidi kuchukuliwa na zile namba zinaendelea kufungiwa. Jambo la mwisho ambalo ningependa kumaliza nalo ni kuambia watu wa huduma za maudhui na wanachama wote wa JUMIKITA pamoja na wale kuwa makini kutosambaza taarifa za uzushi, taarifa za uongo, taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Kwa hiyo ni vyema kabla hujatuma taarifa huo umeziverify, kujua kwamba hizi taarifa ni za ukweli na unajua ni taarifa ambazo haziwezi kuleta uchochezi, haziwezi kuleta uchonganishi na ni taarifa za kweli. Asanteni sana, ninawashukuru kwa kuweza kunisikiliza na nishukuru pia kwa uongozi wa JUMIKITA. Asanteni sana.